Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashindwa nianzie wapi, lakini tu acha mwana wa Mungu nikwambie mambo kadha wa kadha ambapo Mungu atataka siku ya leo nipate kukueleza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hatuwezi kukimbilia kuvuka ng'ambo nyingine kama mahali hapa Mungu anaona kuna mahali hujavuka. Bwana apewe sifa. Ni kweli kabisa, najua tamani kusikia mambo mengi ambayo Mungu alisema na mimi, lakini ninasikia tu nikwambie, kwa sababu watumishi wa Mungu wamehubiri, wamesema, lakini acha nikuthibitishie ukweli ambao niliuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa sababu wao ni wanadamu, hata mimi hapa ni mwanadamu. Naweza kusimama na kusema kile ambacho Mungu alisema na mimi ukapinga. Lakini sikiliza mwana wa Mungu nikwambie, kusanyiko hili na usiku huu, jinsi tulivyokusanyika hivi, siku moja utakapokufa utaliona hili kusanyiko mbele ya macho yako likikushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Na kama usipoyaishi haya maneno tangu mwanzo wa mkutano ulipoanza hata sasa, kama liko neno lililokuwa linalenga uponyaji juu yako, usipoliishi hilo litasimama kuwa hukumu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Makutano. Basi namshukuru Mungu kwa kibali hiki. Natambua ni neema yake, ni upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa majina yangu naitwa Mikaya Marco, nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa kunipa neema ya wokovu, kwa sababu Mungu alinichagua ingali nikiwa mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Na si mara yangu ya kwanza kusimama kwa watu kama hawa. Bwana apewe sifa. Mungu amenijalia kusimama maeneo tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nimeanza kutumika nikiwa binti mdogo sana. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Maana baada tu ya kuokoka Mungu akanipa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Akanipa jukumu kwa ajili ya watakatifu wake ambao wako duniani wanatumika, lakini wanatamani siku moja wamuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake. Sitaweza kuelezea namna gani ambavyo Mungu, namna gani niliokoka hata kufika hapa, lakini natamani tu nikuelezee kitu ambacho Mungu sema na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe ujumbe ambao Mungu alinifunulia. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kabla ya kuokoka kwangu, Bwana apewe sifa, nilipookoka nilipitia vita sana. Bwana apewe sifa. Nilipitia ikiwemo kutengwa na wazazi, ikiwemo Bwana apewe sifa, ikiwemo kutengwa na wazazi. Bwana apewe sifa. Kwa nini wanitenge? Ni kwa sababu nilikataa mimi kushirikiana na mambo yao ya mizimu, kuabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukoo ulitaka mimi niwe mmiliki wa kiti cha uganga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa mkono wa Mungu, Mungu hakutaka niwe kule, alitaka niwe upande wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Labda tu nianze kusema kwamba mahali hapo ulipozaliwa Mungu ana kusudi na wewe. Usiangalie ukoo gani uliozaliwa au familia gani uliozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Mungu anaweza akawatumia tu wazazi wako kuwa kama chombo wapate kukupitisha. Baada ya hapo uje utimilize kusudi ambalo Mungu amekuitia hapa duniani. Na kila mtu aliyezaliwa liko kusudi la kimungu ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana pewe sifa. Usimuone mtu anatabika na mambo ya ulimwenguni huko, liko kusudi la Mungu ndani yake ambalo Mungu ameliweka ndani yake, lakini hilo kusudi shetani amewahi kumteka ili asitimize kile cha kimungu, atimize cha kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa, watu wa Mungu. Ndio maana wakati mchungaji aliposimama akasema ya kwamba nilikataliwa, nilitengwa, lakini baada ya hapo Mungu si Asumani. Unajua, ukiwa upande wa Mungu huwezi ukaogopa vitisho vya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi nilipokataliwa na wazazi wangu, nikawa namuomba Mungu, namwambia Mungu, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Ingali ni hata kama nikitaka waelezee kwa maneno ya namna gani, wataona kana kwamba na wazalau. Lakini nikawa namsihi Mungu, namwambia ya kwamba ipo siku moja Mungu utanipatanisha na wazazi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hataki kumfarakanisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mpatanishi wa ndugu. Bwana pewe sifa. Nikaendelea kumsihi Mungu. Bwana pewe sifa. Unajua kuna wazazi wengine pengine wamewazuilia watoto wao wasiokoke, wamewazuilia watoto wao wasimwamini Mungu. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu. Unajua unaweza ukalaani laana hadi 100, lakini haziwezi zikamzuru mtu aliyekusudiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hapa tulipo tulilaniwa kuwa vichaa kwa sababu tumekataa kushiriki mambo ya kiganga, mambo ya kichawi. Tukalaaniwa, tukatamkiwa kila laana. Na ndipo nakumbuka siku moja baba yangu alipokuja kanisani akasema, hakika nawaambia mtamleta akiwa maiti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikuyaogopa hayo maneno kwa sababu niliamini ikiwa Mungu amenitoa shimoni, neno la mwanadamu haliwezi likatangua kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno yanapita upepo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba ya ulimwengu yote yatapita, lakini neno la Mungu litasimama. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote yatapita, unayoyaona haya yote yatapita, majumba yatapita, magari yatapita, lakini neno la Mungu litasimama milele na milele. Na neno la Mungu litasimama kuyahukumu mataifa, litasimama kuhukumu kabila, litasimama kuhukumu kila lugha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hakuna uchawi juu ya jina la Yesu, hakuna uganga juu ya jina la Yesu. Ukimwamini Mungu anao uwezo wa kukupigania. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kwa nini nimeanza hivi, sielewi. Bwana pewe sifa, lakini utanielewa mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa, watu wa Mungu. Pengine wako watu mahali hapa wanaamini uganga, wanaamini uchawi, wanaamini mizimu, lakini hawamwamini Mungu. Sikiliza, umeumbwa na Mungu. Mganga hakuumba roho yako. Mganga hakukupa pumzi, na yeye ni mwanadamu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa. Mwenye uwezo wa kutupa pumzi ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa. Kuna watu wengine waga wanasema mizimu ya ukoo wetu ni mikali sana. Yaani ukiokoka huwezi ukakaa kanisani. Ukiokoka utakuwa kichaa. Ukiokoka sijui utakufa. Ukiokoka sijui utafanya nini na nini. Sikiliza nikwambie. Sikiliza mwana wa Mungu nikwambie. Wengine wanasema yani kabila letu hivi na hivi. Sikiliza. Kama umefuatilia kabila la Wasukuma ni waabudu mizimu, tena miungu, tena mizimu, wanalisi mizimu ya mababu na mababu na mababu. Lakini sikiliza, mbele za Yesu mizimu inasalenda.
Bwana Yesu asifiwe. Pengine hata ninyi huku unasema Wahaya yani ni wanapenda uganga sana, labda 1 2 3. Sikiliza nikwambie, yako makabila mengi sana yaliyojitumainishia uganga, yamejitumainishia uchawi, yamejitumainishia madhabahu za wafu, madhabahu za mababu. Sikiliza, hizo madhabahu siku ile ya mwisho hazitakuokoa, hazitakuokoa. Nakwambia Mwokozi wako ni Yesu pekee, na mbele yako kuna njia mbili. Sikiliza, pinga mwanadamu usipinge, yani ukubali usikubali, lakini nakwambia hivi, iko njia nyembamba, iko njia pana, na katika njia hizo lazima iko njia moja tu utakayoipitia. Ukikataa kupitia njia pana, nyembamba utapitia pana. Ukikataa kupitia njia pana, utapitia nyembamba. Lakini aheri ukachagua njia nyembamba, maana njia nyembamba ni wachache watakaoiona. Njia pana, oh, shetani amekusanya kila takataka za ulimwenguni, hao ndio watakaopitia njia pana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Nakumbuka safari yangu ya kwanza ya kupewa maono na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nilikuwa ni mtu wa kupenda maombi sana. Hata sasa napenda maombi sana. Baada nilipokoka, nilikuwa mtu wa kupenda maombi sana. Naingia maombi ya mfungo siku 7, sili sinywi na mtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo ndipo vita ilizidi kuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu si asumani ya kuniacha. Bwana apewe sifa. Nakumbuka siku moja ambapo ilikuwa ni asubuhi, Bwana apewe sifa, ambapo ghafla nilihisi usingizi mzito sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Na wakati nilipohisi usingizi mzito, nilienda nikapumzika. Bwana apewe sifa. Nilichokikumbuka ni hiki tu cha kunyanyuka na kwenda kupumzika. Bwana apewe sifa. Lakini baada ya hapo niliona watu wawili wamekuja kunichukua. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na hawa watu wawili walikuwa ni malaika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja alikuwa ameshika kitabu kikubwa na kalamu, na mtu mmoja alikuwa amefunga mkanda kiunoni mwake. Bwana apewe sifa. Na ule mkanda ulikuwa ni mkanda mweusi, lakini ulikuwa na maandishi meupe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nikiwa katika hali hiyo, nilijiona kana kwamba niko safarini, natembea na wale watu wananiongoza. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea kutembea, lakini mahali tulikokuwa tunaenda nilikuwa naona giza nene. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilikuwa naona giza. Bwana apewe sifa. Nashindwa namna gani nikuelezea giza nililokuwa naliona. Bwana Yesu asifiwe. Tuliendelea kutembea na wale watu, tuliendelea kutembea, lakini kadri nilivyokuwa nalikaribia lile giza, nilikuwa nasikia muungurumo. Bwana apewe sifa. Kama mtu uliwahi kushuhudia muungurumo, labda upepo ukiwa unavuma. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu upepo wa kawaida, nilikuwa nasikia upepo mkali sana, muungurumo, na kule tunakwenda naona giza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kadri nilivyokuwa naendelea, kadri nilivyokuwa naendelea na ile safari na wale malaika za Mungu, nikawa naona moshi. Yani tunavyolikaribia lile giza, nikawa naona moshi, na huku nikisikia kelele za watu wakilia. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya lile giza, Bwana apewe sifa, watu wanapiga kelele, wanalia, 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 wanalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ni kama mtu ambaye yani ameugua sana, hana matumaini ya kupona, yani hana matumaini ya kwamba labda nitapona, labda nitafunguliwa, labda nitakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mama anapokuwa anaumwa uchungu, yani yale maumivu, anaweza akawa na Kwamba nitapata mtoto, lakini kwa shida. Sikiliza mwana wa Mungu nikwambie, nilikuwa nasikia watu wanalia, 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 wanalia. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo nikalifikia lile giza. Bwana pewe sifa. Nikisahau naomba Roho Mtakatifu anikumbushe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, nampenda Yesu. Bwana pewe sifa. Tulipofika kwenye lile giza, wale watu wawili walinipotea, nikawa nimebaki peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui niende wapi, sijui, yani nimebaki peke yangu, niko mahali ambapo sipaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa. Lakini baada ya hapo nikaona mbele yangu mtu amesimama, amevaa mavazi meupe, sijawahi kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi meupe. Yule mtu akaniita, nikawa nimemkaribia, na baada ya kumkaribia safari kazidi, tukaendelea kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipofika kwenye lile giza, nikaona giza, shimo. Kule ndani ya shimo kuna giza, na kelele za wale watu kumbe zilikuwa zinatoka kwenye shimo la giza. Wanalia, wanaomboleza, wanalia, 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 wanatafuta msaada lakini hawauoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanaweza wakasema ya kwamba ndugu yangu aliyekufa, ipo siku tutaonana. Mtaonana tu mpendwa, kama alikufa katika mapenzi ya Mungu. Lakini kama alikufa akiwa na hirizi mkononi mwake, ikiwa kama alikufa akiwa kwa mganga, huyo sahau, hamtaonana. Mtaonana mahali ambapo na wewe utaangukia kwenye shimo la kuzimu, mtakutana huko. Lakini kama wewe ukiulisi uzima wa milele, hutamuona kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa. Niliona watu wanalia, wakiwemo ndugu zangu. Mungu akanipa kuona ndugu zangu, kwa sababu wakati hatujaokoka tulikuwa tukiambiwa na wazazi wangu wamekufa, ipo siku tutawaona. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza watu wa Mungu niwaambie, Mungu ni mhukumu wa haki. Bwana pewe sifa. Na Mungu anahukumu kulingana na maneno yake. Bwana pewe sifa. Yaani huwezi Mungu hawezi akakupa haki wakati wewe ulikuwa mzinzi, wakati wewe ulikuwa mchawi, wakati wewe ulikuwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa. Hakika watu wa Mungu niwaambie, kuzimu ipo, jehanamu ipo. Bwana pewe sifa. Kama unafikiri ya kwamba utakufa ukiwa katika dhambi na ukamwona Mungu, unajidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ukweli mwana wa Mungu, unajidanganya. Tafuta umuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanalia kuzimu, wanatafuta msaada lakini hawauoni. Wanaomboleza, wanasema ya kwamba tupe tu hata sekunde tutengeneze. Sekunde haiwezi katosha kutengeneza mwanadamu. Kama umeipata neema ingali ukiwa hai kwa muda huu tengeneza, lakini ukifa, mlango wa neema wa kutengeneza kwako utakuwa umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Nikiwa katikati ya lile shimo, watu wakiwa wanalia kwenye lile shimo, Mungu akanipa kuona watu. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Kuna nguvu fulani ambayo Mungu alikuwa anamleta mtu mmoja, ananiambia muulize huyu nini kilichomleta huku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo niliona wachungaji wengi, maaskofu wengi, wainjilisti wengi, mitume wengi, mapadiri wengi wako kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa. Niliona wengine kabisa na wafahamu, ingali wako hapa duniani wanahubiri, wanatumika, lakini Hukumu imewatangulia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapinga, lakini acha mwana wa Mungu nikwambie, wengine wako mahali hapa hukumu zimewatangulia kwa sababu ya dhambi zao, kwa sababu ya matendo yao, kwa sababu walimkufuru Roho Mtakatifu. Alipokuja kuwaona ili apate kuwasaidia wakamkufuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ndipo Mungu akawa analeta, kuna nguvu fulani iliyokuwa inamtoa mtu mmoja kwenye lile shimo, Mungu ananiambia muulize huyu nini kilichomleta mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikaona mchungaji mmoja ambaye aliletwa mbele ya macho yangu. Bwana Yesu akaniambia muulize huyu nini kilichomleta hapa. Yule mtu nilipomuuliza akaniambia, wakati nilipokuwa duniani mimi nilipenda sana pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nilihubiri watu watumiage tu madawa ya kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Pasipo kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, tuache kucheza na Mungu. Kama umeitwa na Mungu, simama na kweli ya Mungu. Wafundishe watu neno la Mungu. Wafundishe watu kumtegemea Mungu kuliko kumtegemea mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Yule mchungaji akawa anasema, ndio maana niko mahali hapa, kwa maana wakati nilipokuwa duniani mimi nilikuwa nawadanganya watu, nilikuwa nawaambia tu ya kwamba kutumia madawa sio dhambi, halafu mimi nilikuwa nataka tu pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa sababu wako wachungaji wengi, pengine watapinga, watakataa, lakini acha niwaambie, kama mmeshindwa kuisimamia kweli ya Mungu na kufundisha watu kwa neno la Mungu, kuwaeleza ukweli, kuwafundisha kumtegemea Mungu, mnawaambia kwamba jisaidie na mimi nitawasaidia. Sikiliza, mtafuteni Mungu, Mungu atawahukumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Twende tukasome neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa wachungaji ambao pengine wapo wanategemea, yani hawataki kuisema kweli ya Mungu, pengine wanategemea tu pesa, wanapokea tu sadaka. Kwa sababu niliona mapadri wengi mpaka bila aibu watu wanahesabu fedha kuzimu. Sikiliza, kila jambo na kila tendo unalolitenda hapa duniani, kama liwe jema liwe baya, litakuwa dhahiri machoni pako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Watu wanahesabu fedha kuzimu. Kwa nini wanahesabu fedha kuzimu? Waliziabudu fedha, walizitegemea fedha kuliko kusaminisha roho za watu. Wakasaminisha tu wao sadaka, toa ubarikiwe, toa ubarikiwe. Lakini utakapotoa unabarikiwa huku unaenda shimoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Sikiliza watu wa Mungu, niwaambie ya kwamba hichi kitu ninachokisema ni dhahiri, si uongo. Na kama unafikiri uongo, basi tafuta, umtafute Mungu, muulize Mungu ya kwamba hichi kitu kinachosemwa je ni kweli? Mungu ni mwaminifu, hataweza kukuficha. Atakwambia tu ya kwamba hichi kitu kilichosemwa ni kweli kabisa, mwanangu, tengeneza, badilika. Kama unadanganya watu ya kwamba watamuona Mungu wakati wako kwenye dhambi, aheri ukahubiri neno la ufunuo kutoka kwa Mungu, ukaongoza katika njia inayompasa Mungu, kuliko kutegemea sadaka za watu wakati unaziangamiza hizo nafsi. Kumbuka utahukumiwa. Hiyo nafsi utakayoipoteza Mungu ataidai damu yake mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mimi hapa nasema na nawa. Bwana Yesu asifiwe.
Yale Mungu alionionyesha, nasema na nawa, sitadaiwa damu yako mikononi mwangu, kwa sababu ujumbe nimekufikishia ya kwamba kama unategemea madawa kuliko kumtegemea Mungu, hutamuona Mungu. Na kama wewe ni mchungaji unategemea sadaka pasipo kufundisha neno la Mungu na kuongoza watu kumjua Mungu, hutamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Acha tukasome Wafilipi, utanielewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa sababu wengi wanaweza wakawepo mahali hapa wakasema ya kwamba hichi kitu ninachosema labda tu ni maneno yangu, ili upate kujua zaidi ya kwamba ni maandiko kutoka kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Tusome Wafilipi. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi 3
Mstari wa kwanza.
anzia mstari wa 25.
Filipi 3 mstari wa 20.
Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi 3:20 na 21.
Filipi 3:20 na 21.
Amina.
Neno Mungu linazungumza. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. 21. Atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tuanzie mstari wa 18. Mstari wa 18 anazungumza.
Amina.
Maana wengi huenenda, ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
Amina.
Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao ni katika fedha yao, waniao mambo ya dunia, waniao mambo ya duniani.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafilipi 3:19 neno la Mungu linasema, mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi 3:19 neno la Mungu linasema ya kwamba Bwana apewe sifa. Huu ni ujumbe kwa watumishi wa Mungu ambao wanategemea mambo ya duniani, yani wanatamani kushibisha nafsi zao, kushibisha matumbo yao. Wanataka tu kupokea sadaka kwa watu ili washibishe matumbo yao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema mwisho wao ni uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mwana wa Mungu, badilika, tengeneza njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kitu kingine ambacho Mungu aliweza kusema na mimi, alichonifunulia wakati nikiwa kwenye lile shimo. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Najua naenda kwa uharaka, lakini acha tu mwana Mungu nikwambie. Nitautoa huu ushuhuda kwa utaratibu Mungu atakaponijalia. Bwana apewe sifa. Kuna sehemu nilianza kushuhudia kwa habari ya wokovu wangu, lakini bado naendelea. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ipo siku utausikia moja hadi mwisho ambapo Mungu alikomezea kunifunulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini acha mwana wa Mungu nikwambie tu, jua ya kuwa kuzimu ipo na jehanamu ipo. Kuzimu na jehanamu ni Ni mambo yale yale. Unapoambiwa kuzimu na jehanamu ni kama maneno mawili, lakini kuzimu na jehanamu ni mambo yale yale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ipo siku utakapokufa katika uharibifu utahukumiwa, utatupwa kwenye jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa. Kitu kingine, wana wa Mungu, nakumbuka ambao hata jioni ya leo watu wa Mungu wamejaribu kufundisha kwa habari ya mavazi, kwa habari ya mapambo, kwa habari ya vitu kadha wa kadha. Hata mtumishi wa leo ambao waliokuwa kwenye semina alijaribu kugusia juu ya mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini acha mwana wa Mungu nikwambie, kama wewe unavaa mavazi ya aibu, usitegemee kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kama wewe unavaa mavazi ya aibu, unavaa nguo ya mpasuo, unavaa nguo ya kubana, unavaa nguo ya namna yoyote ile ya kidunia, hutamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wa leo wanabadilisha na kusema kwamba tunaenda na utandawazi, lakini kumbuka ni shetani anakutafuta kukuangamiza. Lakini kama unavaa mavazi mpasuo, nguo ya kukushepu umbo lako mwanamke, nakwambia hutamuona Mungu. Nakwambia jehanamu inakugoja. Na kama unasuka, unajipamba, unapaka lipushaini, unapaka poda, unapaka losheni, unapaka manukato, nakwambia Mungu hutamuona. Hata kama ukipinga ukikataa, lakini nakwambia Mungu hutamuona. Bwana Yesu asifiwe. Wakati niko mahali pale, niliona mtoto mdogo amevaa nguo za kidunia, amesuka nywele. Yule mtoto analia, analia, analia. Lakini yule mtoto nilipoambiwa ya kwamba nimuulize, akasema wazazi wangu walinifundisha hivi na hivi na hivi. Kuna wazazi wanazaa watoto na kuanza kuwavalisha suruali, wanaanza kuwasuka. Sikiliza, ni dhambi mbele za Mungu, watahukumiwa. Haijalishi ni mtoto mdogo, hukumu inampasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hebu mwanamke tafakari. Je, wakati ulipozaliwa ulizaliwa na hizo rasta? Ulitoka tumboni mwa mama yako umesuka? Au ulitoka tumboni mwa mama yako umetobolewa, unavaa heleni? Ulitoka tumboni mwa mama yako una makucha mekundu mara kijani? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hiyo ni mitego ya shetani. Lakini Mungu aliniambia watu wa namna hii hawatamuona kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawatamuona kamwe. Kama unasuka, Mungu hutamuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata hizo rasta ulizovaa kichwani mwako ni dragoni, ni nyoka. Siku utakapokufa zitageuka, utajiona mwenyewe zitageuka. Ndio maana unasuka rasta kila wakati unalalamika kichwa kinauma, kwa sababu shetani umemkalisha kichwani mwako. Lazima kichwa kikuume tu, lazima damu, lazima shetani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mambo haya wengi tukisema, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tukisema mtu aliyesuka rasta akajaribu kutoa ushuhuda hapa kwamba hivi ukisuka hizi rasta usingizi huwa unaupata kweli? Kwa sababu hii ngozi inajivuta, kichwa kinakaa kinauma kila wakati, na shetani anakunyonya taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ni mashahidi, ingali umesuka rasta lakini huna amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nakwambia Bwana wa Mungu, chochote ulichokiweka kichwani mwako shetani atakidai. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia suka rasta, lakini kuzimu inakuhusu. Haijalishi unaimba, unatumika, unatoa sadaka, sadaka zako hizo hazitakuokoa isipokuwa achana na mambo ya ulimwenguni, mfuate Mungu jinsi anavyotaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Watu wa Mungu, Wamekuwa wakisema, lakini mimi ni shahidi wa mambo haya. Niliona watu wako kuzimu na rasta zao wanalia, wanateswa, wanafanyiwa kila mateso ya kila namna. Wengine wamepaka lipusheni, wamepaka midomo rangi. Sikiliza nikwambie, hiyo ni hukumu. Ridhika na jinsi Mungu alivyokuumba. Mbaya zaidi, sisi Waafrika tuna nywele fupi. Hizi unazoziongeza kuwa ndefu ni nywele za bandia. Unaweza ukasema ya kwamba acha nisuke tu labda nywele ya kawaida, labda siwezi kuhukumiwa. Mungu alitukataza wanawake tusisuke nywele. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Petro wa kwanza 3:3. Neno la Mungu linasema kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka, bali kuwe kwa utu wa ndani. Je, wewe unayesuka unapingana na neno la Mungu? Na hilo neno litasimama kukuhukumu mwana wa Mungu, hata kama ukikataa, hata kama wachungaji wako wanakutia moyo ya kwamba suka tu mama mchungaji, suka tu binti yangu unapendeza sana, lakini nakwambia hukumu iko pale pale. Haijalishi wanakupa na hela za kusukia, lakini hukumu iko pale pale. Jehanamu ya moto utaenda jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Pengine waweza kusema mimi mwenyewe nilikuwa nasuka. Nilikuwa nasuka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka tu baada ya kuokoka, Mungu alikuwa bado hajasema na mimi kwa habari ya kusuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa nasema ya kwamba labda tu nisuke nywele yangu irefuke ili tu niwe na ibana. Si ni nywele yangu tu niwe na ibana. Lakini nakumbuka siku moja tulikuwa na watumishi wa Mungu kwenye mfungo wa maombi ya siku 3. Nakwambia yale maombi hata sikuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tulipoelekea kufungua yale maombi, Bwana apewe sifa, watumishi wa Mungu wakawa wananiambia kwamba, kwanza akaanza baba yangu mchungaji akasema, lakini mimi nasikia hizi nywele ulizosuka ndiyo chanzo cha shetani kuzuia haya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Akaniambia huyu, akaniambia huyu. Lakini yani ndani ya moyo wangu nikasikia kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati nilipokuwa kule, yani nikawa naona kana kwamba yani wananichelewesha tu nitoke kanisani niende nyumbani nikafumue zile nywele. Mwana Mungu, sikiliza nikwambie kitu kilichonitokea. Nilitembea njiani naenda nyumbani huku nafumua kichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliona hata kufika nyumbani ni mbali, heri tu nifumue nikiwa natembea njiani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Zile nywele nilizifumua, nilifumua, nikabaki kama jinsi zilivyo. Lakini nakumbuka wakati nikiwa njiani natembea nafumua zile nywele, nikamwambia Mungu ya kwamba ni kweli Mungu umekataa nisisuke, lakini mimi nafunga agano na wewe ya kwamba sitokuja kunyoa nywele hizi. Nywele hivi zilivyo nataka zikae hivi hivi. Mwana Mungu, nakwambia hichi kitu si uongo. Wako mashahidi mahali hapa. Miaka 5 nimefunga, sijawahi ingia saluni kunyoa, na nywele yangu ukiona huwezi amini. Mwana Mungu, namwamini ipo siku Mungu natamani hichi kitu nitashuhudia nikiwa nimetoa kitambaa, ili kila mtu aamini ya kuwa ukiliishi neno la Mungu, ukisema neno la Mungu kwa imani inakuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Nakumbuka mimi mwisho wangu wa kuingia saluni sikumbuki, lakini waga tu nakumbuka ilikuwaga ni tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2021. Sijawahi ingia tena saluni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengine waga wanasema, mbona nywele zako hivi hivi, mbona zinazidi kuwa fupi? Ni neno nililolitamka. Kwa sababu nilitazama vita nilionayo, nikawaza hapa shetani anavyonitafuta hivi, naweza kwenda saluni kunyoa, akatumwa wakala kuchukua ile nywele akaiharibu. Nikasema ili mimi nithibitishe zaidi ya kwamba Mungu yupo anaishi, acha niseme neno hili.
Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza watu wa Mungu niwaambie. Sikiliza, Mungu anasema nijaribuni, nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwajaza. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie, ukimjaribu Mungu kwa imani, neno la Mungu linaishi, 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 tena lina pumzi ya uhai ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana wa Mungu, wewe unayesuka, badilika. Hata sisi kusuka tulisuka. Kama kujipamba na sisi tulijipamba. Kama kupaka ina tulipaka sana. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa na muda sana wa kusoma maandiko, lakini wewe kama unataka kujifunza zaidi, hebu soma kitabu cha Yeremia 4:30. Neno la Mungu linasema ya kwamba na wewe utakapotekwa utafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wako watu wanavalia mavazi yao, wanajipamba, wanapaka wanja, lakini kumbuka hata hao wanaokuambia ya kwamba umependeza wanakudharau bure, wanaitafuta nafsi yako ili wakuangamize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa mwana wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia ukweli, mama, kijana ambaye kabisa unataka siku moja umuone Mungu, achana na mambo ya dunia, yanapita, yanapita, yanapita. Lakini acha nikwambie, Mungu atakutoa kama ulivyozaliwa. Kama kuna kitu umejiongezea, acha tu niwaambie wanawake, kuna wanawake wengine wanabadilisha ngozi, ni dhambi mbele za Mungu. Rizika na sura ambayo Mungu amekupa. Mungu akawa ananiambia, wanadamu wananifundisha namna ya kuwaumba. Niliwaumba weusi, lakini wanataka wawe weupe. Sikiliza, kama wewe unabadilisha ngozi yako, hiyo ni hukumu. Kama unapaka mafuta ya kubadilisha, unataka kuwa mweupe wakati uko mweusi, hiyo ni hukumu mbele za Mungu. Sikiliza mwana wa Mungu nikwambie. Sikiliza, vyote unavyoviona duniani, watu wa duniani wanavipenda, hivyo ni vya ibilisi, hivyo ni vya shetani. Ingali tu wewe hujui, shetani anaitafuta nafsi yako ili apate kukupoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Watu wanabadilisha rangi zao, ni mweusi lakini anang'ang'ana awe mweupe. Mungu akaniambia watu wa namna hiyo hawatamuona yeye, watahukumiwa, wataenda kuzimu, watahukumiwa kwenye jehanamu ya moto iwakayo milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Mama, binti, kijana, rizika na sura yako Mungu aliyokuumbia toka tumboni mwa mama yako. Kama wewe ni mweusi, rizika tu, mwambie Mungu, uliona vyema mimi kunifanya hivi. Bwana apewe sifa. Bila aibu, unakuta mwanamke ukimtazama usoni ni mweupe kabisa, lakini hebu tazama mikononi, mikono, miguu, amevaa Coca-Cola pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Fuatilia mtu anayejikilimu, anapaka losheni za kemikali. Bwana apewe sifa. Siku zote utakuta na ameng'aa tu usoni. Sasa unawaza hivi, huyu mtu kama kweli ana akili timamu, kwa nini sasa, kwa nini yani unataka tu kung'aa usoni ili weje sasa? Yaani mikono umeiacha mieusi, miguu tukitazama tunasema aise, huyu kumbe rangi yake ni hii, lakini huku amejiongezea, kuna kitu kingine cha ziada alichojiwekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Wanawake wengi wako jehanamu. Wanawake wengi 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 wengi, mamilioni ya wanawake wengi wataangukia kwenye jehanamu ya moto, kwa sababu wanawake wengi ndio wanaopenda mambo ya kidunia kuliko kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Mungu akaniambia watu wa namna hii hawataniona mimi Mungu. Mimi Mungu nitatoa watu walio wakamilifu, watu walio watakatifu, watu ambao hawajajiongezea kitu chochote kwenye miili yao. Leo hii watu mpaka wanachora na tattoo, mpaka wanavaa heleni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Hata kupaka piko ni dhambi mbele za Mungu. Hata kulainisha nywele zako ni dhambi mbele za Mungu. Kama unapaka nywele ya kulainisha nywele, dawa ya kulainisha nywele zako ni dhambi mbele za Mungu. Mungu akaniambia watu wa namna hii hawataniona mimi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Watu wengi wanasema ya kwamba labda tu ni uongo, ni uongo, ni uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia ya kwamba hata kama ukinikatalia mimi, je, neno la Mungu na lenyewe unaweza ukalikatalia? Mimi mwanadamu aweza kulikatalia, lakini maandiko yanathibitisha, maneno ya Mungu yanathibitisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu muangalie yule mwanamke. Nasikia tu kutolea mfano huu. Yule mwanamke Yezebeli aliyejipamba akaanza kuchungulia dirishani, kitu ambacho Mungu alimfanya, alimsagasaga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani yake kulikuwa na roho ya uasi na ndani yake kulikuwa na roho ya kuangusha wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Acha kujipamba mwana wa Mungu. Na kama unataka kumuona Mungu, acha kujipamba. Acha kupaka poda, acha kupaka losheni. Sikiliza, losheni yoyote ile, yaani losheni yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikwambie hivi, yaani losheni yoyote ile, manukato ya kila namna, mikufu ya kila namna, achana nazo, mtafute Mungu. Hiyo itakuwa hukumu mbele yako. Usipoyaacha hayo maurembo ya dunia, Mungu atakuhukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu wengi wanaweza wakawa wanashangaa, lakini ni kitu cha ukweli, ni kitu cha ukweli, mtu wa Mungu. Acha tu nikwambie mwana wa Mungu, tengeneza njia zako. Mwili mzuri utaupokea kwa Baba. Huu ni mwili tu, lakini roho yako ipo siku itavishwa mwili usiohisi njaa, usiohisi magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa nini kusumbuka na mambo ya duniani haya? Kwa nini kutabika? Kwa nini kutabika mwanadamu? Hebu tabika kutafuta uso wa Mungu. Tabika kutafuta mapenzi ya Mungu kuliko kujisumbukia mwenyewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu unaweza ukawa unasema, mbona mchungaji wangu hasemi, hajawahi kunifundisha haya. Atakufundishaje wakati anataka tu sadaka yako? Yaani Mungu wake ni tumbo, anataka tu mpe sadaka, baada ya hapo akwambie barikiwa mwanangu. Lakini utabarikiwa, lakini kuzimu inakuhusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Hata hivyo, wakati Mungu ananifunulia mambo haya akaniambia, mwanangu, najua wengi watapingana na wewe. Wako wengi ambao wamevaa roho ya Tomaso watapingana na wewe, watasema ni akili zako, lakini simama, sema kweli yangu, waambie watu wa mataifa kweli yangu, usipindishe. Na mimi sitakuogopa ya kwamba wewe ni mwanamke unanizidi miaka. Lazima nitakwambia ukweli ya kwamba usipoacha mapambo, jehanamu inakuhusu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wapo wanawake wanavaa mavazi ya kiume, wanavaa suruali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia watu wa namna hii hawataniona mimi Mungu. Mwanamke anayevaa mavazi yanayompasa mwanaume hatamuona Mungu. Unaweza ukasema tu ya kwamba hii ni sikini tu, acha nivae afu niweke gauni, ile ni suruali. Mwana wa Mungu, unaweza ukasema acha tu nivae niweke kitenge. Sikiliza, hiyo ni hukumu mbele za Mungu. Mungu anasema usivae mavazi yanayompasa mwanamume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Hebu angalia wanawake bila aibu. Ulishawahi kutembea ulimwenguni kote ukamkuta mwanaume amevaa sketi, amevaa gauni, lakini kwa nini sisi wanawake tunavamia mambo yasiyotupasa? Tunavamia nguo ambazo hatukuumbiwa kuzivaa. Unavaa suruali wakati wewe ni mwanamke, ili weje? Hiyo ni hukumu mbele za Mungu. Haijalishi wewe unamvalisha mtoto mdogo na kusema ya kwamba huyu ni mtoto hajui chochote, lakini nakwambia mwana wa Mungu, huyo mtoto ataenda jehanamu kwa sababu ya dhambi ya kuvaa suruali.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anasema atahukumu wakubwa kwa wadogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Nasikia tu niseme mambo ya muhimu, kwa sababu hata kama ningeliweza kukwambia kama ukiwa kwenye mambo kadha wa kadha, kwenye mitego ya shetani, bado hata kama ningekuelezea uzuri wa Yerusalemu, bado ungelitamaa, ungeishia tu kusikia, lakini na kuona ule mji usingeliweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu anataka atengeneze kwanza roho yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Si wanawake tu wanaovaa suruali, hata wanaume kama unavaa suruali za kubana, kuzimu inakuhusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama wewe unavaa suruali za kubana, hata tu nikusaidie mwana wa Mungu, pengine nisipokusaidia hili unaweza ukajiuliza kwamba sasa tunapaswa kuvaa suruali za namna gani? Na ulimwenguni hapa tunaona jinsi, hata hiyo jinsi unaoivaa itakupeleka motoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaona ni kama kitu cha kawaida, lakini acha nikwambie mtu wa Mungu, nasema tu mimi kile nilichoagizwa. Sikiliza, kama unavaa modo, kuzimu inakuhusu, kwa sababu unavaa modo ili weje? Unavaa nguo ya kubana ili weje? Bila aibu, wewe ni mwanaume, kwa nini kujiaibisha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa watu wa Mungu, mtaomba kanisani kupiga roho ya uzinzi haitatoka, kwa sababu mnaingia makanisani huku viungo vyenu vinaonekana. Kwa sababu utakapotazama umbo la huyu na huyu utatamani tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza ukakuta kwamba watu wanaanguka kwenye dhambi za uzinzi kwa sababu roho ya uzinzi wameikaribisha makanisani. Haleluya. Mungu akaniambia watu wanaovaa modo wananyoa denge hawatamuona. Soma neno la Mungu, usinyoe denge wala usichonge. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii mitindo imekuja, ndio maana watu wa zamani walikuwa hawanyoi. Hebu wafuatilie mitume wa zamani, walikuwa hawanyoi. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, unapoambiwa mji mtakatifu ni mji mtakatifu Yerusalemu ni mtakatifu kweli. Tena ndani yake hakitaingia chochote kile kilicho kinyonge wala kilicho najisi. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mwana Mungu, nikwambie, Mungu akaniambia wale wanaonyoa denge hawatamuona. Watu wananyoa denge, unakuta nywele humu hazimo, lakini hapa juu zipo. Unataka nini mama? Unataka nini kijana? Hebu lizika. Kama kunyoa, punguza nywele yako iwe kati, ilingane pote. Sio kusema ninyoe hivi, ninyoe hivi. Hiyo mitindo unajua imetoka kwa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaimba kwetu, tunasema tutamuona Mungu. Sikiliza watu wa Mungu, niwaambie. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Aheri ukajikana, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu wengi wataishia kumsema Yesu, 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 lakini siku ile hawatamuona. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Mungu akaniambia ya kwamba kama wewe unaufuatisha ulimwengu, unanyoa denge, unavaa mavazi ya kikahaba, Mungu akasema watu wa namna hiyo hawatamuona, wataenda jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Pinga upinge usipinge, lakini nakwambia kama unanyoa denge, kuzimu inakuhusu.
Soma Mambo ya Walawi 19:22, utakuta neno la Mungu linakwambia usinyoe denge wala usichonge pembe za ndevu zako. Sio mimi, ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa. Na ndio maana Biblia hii unaweza ukaiona hivi, lakini Mungu atatuhukumu na andiko. Sikiliza, shetani atasimama na Biblia na Mungu naye atahukumu kwa andiko, na Mungu atahukumu kwa haki, hata kupendelea kamwe. Kama utaonekana kwenye vazi lako kuna doa, Mungu hatakuonea huruma eti kana kwamba eti ulifunga sana, uliomba sana, ulihubiri sana. Likionekana doa hata dogo, hutamuona Mungu, utaenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengine wapo wanaweza wakasema, Mungu atanihurumia, mbona najitoaga sana, mbona natoaga sana pesa.
Amen.
Sikiliza, sikiliza, hizo pesa zako zitamfaa tu Mungu kama unaishi utakatifu Mungu anaoutaka. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Bwana apewe sifa, watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwana wa Mungu, mambo haya ni kama mageni kwako, lakini mimi ni mtumwa tu. Nilitumwa ili nifikishe ujumbe. Hata hapa sitaishia kusema kwako. Kila mahali ambapo Mungu atakaponipa neema ya kusimama, mambo haya nitayasema, kwa sababu nisipokuambia ukweli mimi nitadaiwa, nitahukumiwa. Kwa nini sikukwambia ukweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Tutafute utakatifu wa Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Mungu. Kama kweli umejipanga kumuona Mungu, mwana wa Mungu, badilika. Na kusihi mwana wa Mungu, tengeneza njia zako. Badilika mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama kweli unataka pengine kudhibitisha kwamba haya mambo yanayosema kweli Mungu yapo, aheri ukaingia gharama ya kumuomba Mungu na kutafuta uso wa Mungu ili ujithibitishie zaidi ya kwamba Mungu, naomba unithibitishe kwamba hiki kitu kilichosemwa, je, ni kweli? Kusuka ni dhambi? Kujipodoa ni dhambi? Mungu anao uwezo wa kukusaidia, kwa sababu wengi, sikilize mwana wa Mungu nikwambie, wakati mambo haya Mungu ananifundisha, niliona kwangu ni magumu, lakini natiwa nguvu ninapoona watumishi wa Mungu kaza wa kaza wanafunuliwa haya mambo. Nasema kumbe ni Mungu aliyenifunulia haya mambo. Natiwa nguvu ya kuendelea kuisema kweli ya Mungu zaidi, kwa sababu ukweli ukiwa kwa watu wawili watatu, hilo jambo lipo, ni kweli, ni hakika. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Tafuta kuingia njia nyembamba, usitafute kuingia njia pana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa, watu wa Mungu. Tengeneza na Mungu wako, achana na mambo ya kidunia. Mungu yupo, mji mtakatifu Yerusalemu upo, na jehanamu ipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu wengine mambo haya kuyaamini uwaga wanakataa, wanasema hapana, hapana. Lakini sikiliza, utakapokufa mwanadamu ndipo utakapojua ya kwamba unakoenda ni wapi. Je, ni Yerusalemu au unaenda kuzimu? Ndipo utakapojua ukweli. Lakini acha mwana wa Mungu nikwambie, sikiliza mwana wa Mungu nikwambie, siku moja Mungu akanifunulia, nikajikuta naletewa picha ya kanisani. Bwana apewe sifa. Mungu akaniambia ya kwamba yani jinsi hivi tulivyo, hata siku mtu akifa atauona huu umati. Huu umati ndio utakao kuhukumu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengine wanaweza wakasema si wanahubiri tu wanarudi kwao, lakini sikiliza, hili neno litakuhukumu mwanadamu, hili neno litasimama siku ile ya hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama tulisikia masikioni mwako, hiyo ni hukumu tayari.
Uzima unao kama ukiliishi neno la Mungu sawa sawa na linavyotaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa na Mungu.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Nasikia nikomee hapa, sijui, lakini nasikia nikomee hapa. Mungu awabariki.